Hello, baby Cricket Cranes, ALLAN Okello here, Uganda Cranes Paradou footballer. I would like to wish you guys all the best in the
Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa kupitia video ambayo inasambaa ikimwonyesha mchezaji wa Vipers ALLAN OKELO akizungumza maneno kama akiaga au akiaga kikosi hicho cha Vipers, na imetafsiriwa ya kwamba huenda ataondoka kikosini hapo kupitia tetesi ambazo zipo na zikimhusisha yeye na moja ya vilabu vikubwa hapa Tanzania ambavyo vinakicheza hapa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na moja ya klabu ambayo imekuwa ikihusishwa nayo kwamba huenda alishafanya mazungumzo baada ya dirisha dogo kufunguliwa mnamo Disemba 15 ni pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mchezaji huyo amekuwa akihusishwa na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hii ni kutokana na kuonekana katika video ambayo ikionekana kama anawaaga wachezaji wenzake pamoja na familia nzima ya Vipers ya kwamba anatakia kila laheri. Lakini video hiyo namna ilivyotafsiriwa, lakini kuna wengine walitafsiri kwa namna nyingine ya kwamba huenda mchezaji huyo alizungumza hivyo, huenda hatojumuishwa katika moja ya mechi ambazo atazicheza, labda hata kuwa miongoni mwa kikosi, labda kutokana na matatizo binafsi, aidha kuwa injured au kuwa na matatizo ya kifamilia. Na pia mchezaji huyu tukimzungumzia kwa ufupi ni kwamba ALLAN OKELO ni mchezaji ambaye anacheza pale katika timu ya Vipers, na pia ikumbukwe mchezaji huyu ALLAN OKELO alizaliwa mnamo tarehe 4 Juli mwaka 2000, yani hivi sasa ana umri wa miaka 24, bado kijana mdogo sana katika upande wa football. Unaweza kusema kwamba ni kwa namna gani timu zimekuwa zikimuhitaji na kulingana na uwezo wake na ambao anaofanya, na ukiangalia namna mpira bado unamuhitaji. Kwa hiyo vilabu vingi vimekuwa vikisajili wachezaji vijana kutokana na kutengeneza mwendelezo mzuri ambao utadumu kwa kipindi kirefu, kutokana na kuwa na mchezaji ambaye ataendelea kucheza kutokana na umri wake ukiwa bado unaruhusu na anakuwa na energy ambayo itamruhusu kukua katika kiwango chake ambacho yupo nacho. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni moja, huenda ikawa ni kivutio kikubwa sana kwa vilabu kadha kadha ambavyo vimekuwa vikihusishwa naye kutokana na umri wake na namna kiwango chake kilivyokuwa bora. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kimempa marketable value kubwa kutokana na vigezo hivyo ambavyo anavyo ALLAN OKELO. Na pia ifahamike kwamba kama nilivyozungumza kwamba mchezaji huyu ana umri wa miaka 24, bado kijana kabisa. Kwa hiyo pia ifahamike kwamba mchezaji huyu ALLAN OKELO, moja ya position au nafasi ambayo anaicheza hususani ambapo ni position yake na ni position ambayo anaicheza hadi hapo katika klabu ambayo anaichezea hivi sasa ya Vipers. Sasa position yake au nafasi yake anacheza kama attacking midfielder. Yeye ni kama midfielder, yani kiungo mshambuliaji. Lakini ifahamike kwamba mchezaji huyu ALLAN OKELO ni kama amekuwa akihusishwa sana kuja kujiunga na klabu ya Simba, japokuwa kuna vilabu vingine ambavyo vimehusishwa naye ya kwamba vilifanya mazungumzo naye pale dirisha dogo lilivyofunguliwa la usajili Desemba 15, yani Desemba hii 15. Lakini tukija katika kama nilivyozungumza kwamba timu ambayo anachezea hivi sasa ni Vipers, yani current team ni Vipers, au timu yake ambayo anachezea hivi sasa ni Vipers. Sasa tukiangazia kunako mafanikio ya mchezaji huyu, mara nyingi sana vilabu vinavyokuwa vinamsajili mchezaji kabla vijamchukua vinaangalia mafanikio yake, yani katika background yake ambayo alikotokea na vilabu ambavyo amevichezea na namna ambavyo amefanikiwa hadi alipo, ili kuona kwamba ni kwa namna gani anaweza akaisaidia timu ambapo inavyokuwa inamhitaji. Kwa hiyo tukija kuangalia mafanikio au mafanikio ambayo amepata mchezaji huyu ALLAN OKELO, ambao kimekuwa kama ni kivutio kwa baadhi ya vilabu ambavyo vimekuwa vikimuhitaji. Tukianza na mataji, ALLAN OKELO alibahatika kupata mataji akiwa na kikosi ambacho alikuwa anakichezea ambacho kilifahamika kama Kibuli SS, ambapo alibahatika kubeba ubingwa wa Champions Copa Coca-Cola mwaka 2016, na pia alibahatika kuchukua taji la National Post Primary Champions akiwa na kikosi hicho ambacho alikuwa anakichezea. Kwa hiyo mchezaji huyu unaweza kusema kwamba ni CV nzuri sana kwake kama ukiangalia na umri wake ambao yupo nao. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni kwa namna gani mchezaji huyu inaweza kumpa value kubwa, vilabu vingi viweze kuvutiwa naye kutokana na namna ambavyo background yake ya mpira, yani background yake ya career yake ya mpira toka alipoanza hadi alipo hivi sasa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni vivutio vikubwa kwa vilabu vingine na vitakavyomfanya aweze kuwa na thamani kubwa kwa vilabu pale punde vinavyomhitaji. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sitaona ajabu sana mchezaji huyu kama atakicheza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ni kutokana na namna alivyokuwa na experience kubwa hususan katika mashindano ambayo amecheza kutoka alipoanza career yake ya mpira na mataji aliyopata na hadi hivi sasa alipo katika moja ya klabu kubwa sana nchini Uganda na East Africa ambayo ni Vipers. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni kwa namna gani mchezaji huyu anafiti kucheza katika klabu au timu ya aina yoyote hapa Afrika Mashariki, tukizungumzia kwa Tanzania. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza bila tatizo lolote. Labda kama itatokea hatakuwa kwenye form, basi hilo litakuwa ni tatizo lingine kwake, hususani labda mfumo umemkataa. Kama tunavyojua kuna wachezaji wengi ambao tunafahamu ambao ni wazuri, anapoenda kwenye klabu nyingine akianza kukichezea katika klabu hiyo huwa kunatokea matokeo ambayo sio yale ambayo yalitarajiwa. Unakuta performance yake inakuwa chini sana, na mwingine unaweza kukuta akawa na performance chini akaenda kwenye klabu fulani na akawa na performance kubwa sana, lakini hii huwa inatokea tu, lakini kwa mchezaji ambaye mwenye experience ni mara chache sana hili kutokea. Lakini kwa mfano katika football, tukitolea mfano katika football, tukiangazia tukitoka nje ya bara la Afrika, tukienda huko Ulaya, kuna klabu ya Chelsea kipindi mchezaji anayefahamika kama Eden Hazard anacheza pale Chelsea, alikuwa na performance ambayo ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba iliogopesha baadhi ya vilabu vingi Ulaya na kuona kwamba mchezaji huyu amekuwa ni tishio, na aliweza kupanda thamani, yani kuwa na value kubwa, yani market value alikuwa nayo kubwa sana kiasi kwamba kuna vilabu vingi vilishindwa kuafford ili kunasa saini yake, lakini kuna vilabu ambavyo viliweza kunasa saini yake kwa kuafford hiyo value yake, na moja ya vilabu ni pamoja na klabu ya Real Madrid ambapo alitoka Chelsea na kwenda Real Madrid, lakini matokeo ambayo yalionekana pale Real Madrid ni tofauti na kile ambacho kilitarajiwa na au ni tofauti na kile ambacho ni value yake ambayo alikuwa nayo kwa kipindi hicho, na mchezaji huyo kiasi kwamba ikaonyesha ni kwa namna gani football, mchezo wa football una matokeo ambayo hayatabiriki kutokana na performance ambavyo ilivyoshuka kwa mchezaji huyo, ukiangalia na thamani ambayo alinunuliwa au hadi kwenda pale Real Madrid ilikuwa ni thamani kubwa sana kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa ALLAN OKELO yeye bado ana time au bado ana muda mwingi sana, hata kama hata kwa kwenye form ukiangazia na umri wake ni mdogo sana. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwa na kipindi kirefu cha ku manage au cha kutengenezea career yake ili iwe bora na iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo mwanafamilia, ndivyo ilivyo kwa mchezaji huyu ambaye akihusishwa na kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Na tukumbushe tu kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoko chini ya video kama ni mara yako ya kwanza kupitia YouTube channel yetu, na pia kama ni mara yako ya kwanza pia usisahau kama tulivyokuambia, usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau ku turn on notification ili uweze kupata taarifa punde tunapokuwekea taarifa zetu za michezo kupitia YouTube channel yetu. Na pia tukukumbushe usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini Ya video, hususan namna ya usajili ambao unafanyika Ligi Kuu Tanzania Bara na miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya sajili, hususan tukizungumzia vilabu vyote vya Tanzania Bara kwa mwenendo au namna ambavyo vinafanya sajili zake. Kwa hiyo unaweza kututolea maoni yako hapo chini ya video ili tuweze kupitia hayo maoni yako. Nikutakie.